45. Isaiah 45, 6 and 7. Na nitaomba. Baba, ni asanti kwa wakati huu, ni wakati wa neno lako. Nitumie kama chombo chako. Mungu wa rehema, watoto wako wakifundishwa, Mungu wangu na Baba yangu, wafungue masikio ya roho na ya mwili, wasikie jinsi ninavyotaka, Mfalme amani. Jehova Jireh, si ati nastahili, wewe ndiye unastahili. Mungu wa rehema, wacha sifa sifa zikurudie. Mimi mtoto wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Isaia 45 44 na 5 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma na Kikuyu tafsiri hii. Mstari wa 6 inasema namna hii: nigetha ũhoro ũmenyeke kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa ona kuma ithũĩro-inĩ rĩarĩo atĩ gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ nyiki, niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Namba 7, nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo, nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe thayũ ona ngatũma kũgĩe ũũru, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe. Haleluya! Ati Jehova hakuna mwingine ila tu yeye. Yeye ndiye anakubali kila maneno ya maovu na maneno ya mazuri. Yeye ndiye anakubali kukuwa na mwanga na kukuwa na giza. Yeye ndiye anakubali kukuwa na kifo na kukuwa na kusaliwa. Yeye ndiye anakubali kukuwa na kiangaza na kukuwa na mvua. Kwa maana ni Mungu. Hata wakati huu Jehova ndiye amekubali mgomo ukue. Haleluya. Jehova ndiye amekubali, ndiye amekausha roho ya wale watu. Ni mkono wake amekubali. Wana wa Israeli wakati waliasi Jehova wakakaukiwa sana. Jehova ndiye anakubali kukuwa na mwanga na kukuwa na giza. Kila jambo imetendeka nchi yetu siku ya leo, hiyo ni mkono wa Bwana. Kila jambo imetendeka ulimwengu mzima, hiyo ni mkono wa Bwana. Yeye ndiye mwenye ishara kubwa na yeye ndiye mwenye nguvu. Akisema ndio, hao hakuna kusema la. Yeye ndiye amekubali hiyo maandamano ikue, kwa maana ni Jehova. Yeye ndiye tu Jehova ataleta amani, kwa maana ni Jehova. Yeye pia ndiye tu ameleta kiangaza, kwa maana ni Jehova. Yeye tu ndiye ataleta mvua, kwa maana ni Jehova. Kila jambo linatendeka, inatendeka kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anakubali kukuwa na mwanga kwa maisha yako, na ndiye anakubali kukuwa na giza kwa maisha yako. Ndiye anakubali wewe mwenyewe ufungiwe nyumba siku ya leo, na ndiye atakubali wewe mwenyewe ufunguliwe nyumba siku ya leo, kwa maana ni Jehova. Hakuna aliye na nguvu kushinda Jehova. Hakuna mchawi aliye na nguvu kushinda Mungu. Hakuna mganga aliye na nguvu kushinda Mungu. Hakuna muombaji aliye na nguvu kushinda Mungu. Yeye ndiye anakubali kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Yenye napitia siku ya leo, my friend, nataka nikwambie ni Jehova amekubali. Na whether you like it or not, hata mganga kukuendea na kuweza, hiyo ni mkono wa Jehova. Hakuna mkono wa Shetani. Asifiwe Bwana. Ukiangalia hata wakati Ayubu alifika mwisho, mali yake ikaisha, Shetani alikuwa ameomba ruhusa kwa Jehova. Pengine ni ruhusa umeombewa na Jehova kupitia hiyo maisha anapitia siku ya leo. Yeye ndiye mwenye kila aina ya nguvu. Wewe ni wake na uko dunia yake. Hata mkataa useme utashuka, utashuka tu kwa dunia yake. Hata akuue utasikwa tu kwa dunia yake. Kwa maana yeye ndiye mwenye mwanga na ndiye mwenye giza, ndiye mwenye baraka na ndiye mwenye laana. Maandishi nasema namna gani? Aliyelaaniwa na Jehova hakuna kumbariki, na aliyebarikiwa na Jehova hakuna kumlaani, kwa maana yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye ishara kubwa na ndiye mkuu wa kila kitu, kwa maana ni Mungu wetu. Jambo lolote imepata watu, hata hiyo uchumi kukua juu, ni Jehova amekubali.
Kwa maana mkono wake uko na nguvu. Hata hiyo kiangaza kukua jinsi ilivyo ni Jehova amekubali. Hiyo kazi imekaa bila kuwa kazi ni Jehova amekubali. Kwa maana neno ametuambia namna gani? In the book of Leviticus, the same case, ati Jehova mwenye hajalaani hakuna kumlaani, mwenye hajabariki hakuna kumbariki. Watoto wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja. Wacha kushinda ukipanda mlima ukiteremuka. Wacha kushinda ukifunga ukilaani watoto wa Mungu. Mwenye Jehova hajalaani wewe hawezi kumlaani. Kwa maana Jehova ndiye mwenye giza na mwenye mwanga. Haleluya. Kama ni watu wanaulizanga hata ungekuwa uhai siku ya leo. You have got more than 1,000 enemies. Na wanakuonyesha meno kama fisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu Jehova ndiye mwenye mwanga na giza, ndiye amekuweka hiyo maisha huko. Na mwenye Jehova amebariki, hata mshikane mikono, hata mfunge, hata muende kwa milima, hata mfukuze, Jehova hajamkataa. Na mwenye Jehova amekataa, hakuna kusema amekubalika. Jehova ndiye analeta mwanga na ndiye analeta giza. Hiyo ndoa yako ni Jehova ameleta giza. Ni kama vile Ayubu aliomba ruhusa na Shetani. Ni kama vile Shetani aliomba ruhusa akagusa mali ya Ayubu. Jehova ndiye amekubali bwana yako aombe ruhusa. Jehova ndiye amekubali kazi ya mikono yako aombe ruhusa, kwa maana ndiye mwenye giza na mwenye mwanga. Haleluya. Jehova ndiye mwenye giza na mwanga. Aliyebariki hakuna wa kulaani, aliyelaani hakuna wa kubariki. My friend, wacha kushinda ukizunguka ukisema naweza laani watu wengi wa Mungu. Hakuna. Hakuna. Israeli hapimikangi na Israeli halaaniwi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio napata kuna watu wajinga wala hawajui ati yule mtu Mungu amebariki hakuna kulaani, wala hawajui yule mtu ameinua, ile mtu Mungu ameinua hakuna kumlaani, kwa maana ndiye mwenye kuweka giza na ndiye mwenye kuweka mwanga. Ile maisha yako mwenye ameweka giza ni Jehova, na ndiye atahakikisha taa aweke mwanga. Ile neema ni Jehova ameweka na ndiye ataiondoa, kwa maana ni Mungu. Ile nini kibali Jehova ndiye ataweka na ndiye ataweka giza, kwa maana ni Mungu. Ndiye mwenye mwanga na ndiye mwenye giza. Asifiwe Bwana. Ni kama vile mtoto wa Mungu asubuhi ya leo, usiku kulikuwa na giza, haujui Mungu ameipeleka wapi. Sasa kuko na mwanga. Ndiye mwenye kuweka mwanga kwa maisha yako na ndiye mwenye kuweka giza kwa maisha yako. Jambo lolote unapitia, hiyo ni mapenzi yake, kwa maana ni Mungu. Hata mganga kuenda na ukaweza kurogeka, ni Mungu amekubali. Haleluya. Hata muombaji kuenda mlima na kukuombea na ukalaanika, ni Mungu amekubali. Kwa sababu neno nasema namna gani? Ati Jehova ndiye mwenye giza na mwanga. Maisha yangu kukuwa na mwanga ni Jehova amekubali. Maisha yangu kubadilika ni Jehova amekubali. Maisha yako kurudi chini ni Jehova amekubali. Yeye ndiye mwenye mwanga na ndiye mwenye giza. Hata mganga kupewa neema ya kuamka saa 8 usiku kama amelala akuroge, hiyo ni Jehova amempea nguvu. Sababu yeye amelaaniwa na Jehova. Mwenye Jehova amelaani hakuna kubariki, na mwenye Jehova amebariki hakuna kulaani. Kwa hivyo ukipata mtu akikwambia nitakulaani, nitakuombea, asikujalishe, mwambie just one word. Aliyebarikiwa na Jehova hakuna kulaani, na aliyelaaniwa hakuna kumbariki. Mtoto wa Mungu, hata nikuwekelee mikono, hata nikupake mafuta mwili yote, hata nikupee maji, hata nikuwekelee miguu, kama Jehova amekukataa, amekukataa. Haleluya. Kukataliwa na Mungu ni bure na kukubaliwa ni bure. Jehova alisema amechukia Esau from that go, kutoka kwa tumbo ya mama yake alikuwa amemchukia. Jehova akasema alikuwa amependa Yakobo from that go, deep down, kutoka kwa tumbo ya mama yake alikuwa anampenda. Kupendwa na Mungu ni bure na kuchukiwa ni bure, na hakuna jambo naweza fanya Mungu akupende. Anakupenda bure na anakuchukia bure. Na si ati Mungu amependa watu wote kwa maana wako uhai. Hapana.
Sio amechukia watu wote sababu amekufa. Hapana, hiyo ni neema yake, kwa maana ndiye mwenye giza na ndiye mwenye mwanga. Mungu atubariki, atuangazie na atutendee.